Leo hii tuko hapa mjini Addis nchini Ethiopia tukihudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali ambao ni mkutano wa 37. Tumeanza na mkutano wa 44 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika. Na mimi niko hapa kumwakilisha waziri wetu wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania, Mheshimiwa January Yusuf Makamba. Ajenda za mkutano huu zipo hazipungui 15. Tumeshajadili ajenda zisizopungua 6 ambazo zinaangalia masuala ya kiusalama, masuala ya kijamii na masuala mbalimbali ya kimaendeleo kuhusu bara letu la Afrika. Tanzania katika mambo ambayo tunaangalia na kuweza kunufaika nayo, kwanza kuna ajenda nzima ya uchaguzi wa kuingia kwenye Baraza la Usalama la Afrika chini ya umoja huu wa Afrika. Tumekuwa wajumbe katika baraza hilo na hivi sasa tunawania kwa kipindi kingine tuweze kuchaguliwa. Washindani wetu wengine ni nchi zisizopungua 4 ikiwemo Eritrea, Ethiopia, Uganda na sisi Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba kwa namna tulivyojipanga tunaweza kurudia kuwa wajumbe katika baraza hilo la usalama la AU, Africa Union. Ajenda nyingine muhimu ambayo tunaiangalia kama Watanzania ni swala zima la masuala ya biashara. Tunaita biashara huru katika ukanda wa Afrika. Lakini zaidi tunawaangalia namna gani wanawake na vijana wanaweza kunufaika katika biashara hiyo, na hususan tunawaangalia wajasiriamali wakubwa, wajasiriamali wadogo na wajasiriamali wa kati. Katika hili tumepiga hatua nzuri ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisifiwa katika ukumbi huu na baadhi ya nchi kwa kuelewa na kutambua mchango ambao anautoa katika kuwaendeleza kiuchumi wanawake pamoja na vijana. Swala jingine ambalo tunaliangalia katika uwepo wetu ni elimu. Swala la elimu. Swala la elimu zaidi tunawaangalia watoto wa kike pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mazingira magumu ni pamoja na vita, ni pamoja na matatizo yanayotokana na tunaita natural disasters katika maeneo mbalimbali kama vimbunga, mafuriko na kadhalika, ambayo yanaathiri elimu ya watoto wengi katika bara la Afrika. Kwa hiyo tuko hapa kujadili masuala mbalimbali ambayo yananufaisha maendeleo ya bara letu la Afrika, lakini Tanzania tukiwa ni sehemu mojawapo muhimu katika bara hili katika kunufaika na maslahi hayo. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Rais katika kikao cha tarehe 18 na ambapo mambo haya yataweza kupatiwa suluhu au yataweza kuwekewa maazimio ya utekelezaji kwa nchi wanachama ambao ni nchi wanachama 54 wa Umoja wa Afrika.